Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyi ndugu zangu mnaofuatilia darasa letu hili, enyi ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube katika darasa letu hili la dua na tiba mujarabu. Huu ni wasaa na ni wakati mwingine wa kuendelea kupeana faida tofauti tofauti, faida mbalimbali kupitia mti huu au mti huu watu wanaoita kwa majina tofauti, aidha kuna wengine wanaoita ni mkenge, lakini kwa uhalisia wa mti huu unaitwa mjohoro. Hakika mti huu ni hatari sana, hakika mti huu ni hatari sana. Kama mnavyouona mti huu hapa mbele yetu, basi mti huu umekuwa ni kiboko sana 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 sana. Na nikimaanisha au nikisema mti huu ni hatari sana, namaanisha kutokana na kazi unaofanya mti huu au mjohoro huu. Mjohoro huu umekuwa ukitumika kwenye mambo mengi au kwenye tiba nyingi tofauti tofauti, lakini leo hii tumekuja na tiba moja tu ya kutumia mjohoro huu au kutumia mkenge huu. Hakika mti huu umekuwa ni kiboko haswa kwenye masuala ya nguvu za kiume. Mti huu umekuwa ni kiboko haswa kwenye masuala ya nguvu za kiume. Nasema umekuwa ni kiboko ni kivipi? Ni mti ambao unakuwa unatumika katika masuala ya nguvu ya kiume. Nitaelezea namna gani kuweza kutumia mti huu kwenye masuala hayo ya nguvu za kiume. Ni namna gani ya kuweza kutumia mti huu kwenye masuala hayo ya nguvu za kiume, nitaelezea kwa utaratibu, kwa uhalisia, ili muweze kupata faida kwa wale wote ambao mnasumbuliwa na masuala ya nguvu za kiume. Basi kiboko ya nguvu za kiume ni kupitia mti huu hapa. Lakini pia na miombeni ndugu zangu wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Mujarabu, msiache kusubscribe katika chaneli yetu hii, msiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Mujarabu kupitia chaneli yetu hii ya YouTube, kwani mtaendelea kupata faida nyingine mbalimbali, mtapata faida nyingine tofauti tofauti pale mnapokuwa mna subscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Mujarabu. Moja kwa moja nianze darasa letu ambalo linatuelezea katika mti huu wa mjohoro au mti huu wa mkenge, kwani mti huu wa mjohoro au mti huu wa mkenge unakuwa unatumika katika masuala hayo ya nguvu za kiume. Unatumika kivipi katika masuala hayo ya nguvu ya kiume? Jambo la kwanza cha kufanya katika mti huu, kwanza unatafuta mizizi ya mti huu. Jambo la kwanza, kwanza unatafuta mizizi ya mti huu. Kisha ukishaipata mizizi ile, hakika kwanza kabisa unahitajika uweze kuisafisha mizizi ile na maji yaliyokuwa safi. Kwanza unatakiwa uisafishe mizizi ile na maji yaliyokuwa safi. Uisafishe kabisa na maji yaliyokuwa safi. Baada ya kusafisha mizizi hiyo, utaelekea nayo moja kwa moja katika swala la matumizi. Na katika matumizi yake unakuwa unatumiaje? Hilo ni swala ambalo nitakalolielekeza au lielezea ili iwe njia rahisi kwa wote wale wenye matatizo haya ya nguvu za kiume. Basi mkenge huu au mti huu ndo tatizo au suluhisho la matatizo hayo. Tunautumiaje baada ya kusafisha mizizi yetu na ikawa iko sawa kabisa kupitia mzizi huu? Jambo la pili linalofuata, mizizi hii unatakiwa baada ya kuisafisha na maji ya kawaida, basi mizizi hii utaisafisha tena na maji ya uvuguvugu au maji ya moto. Mizizi hii utaisafisha na maji ya uvuguvugu au na maji ya moto. Baada ya kuisafisha na maji ya uvuguvugu au na maji ya moto, mizizi hii inakuwa iko tayari katika kutumika. Utaitumiaje mizizi hii sasa? Swali linakuja hapo. Mizizi hii utaitumiaje? Utatumia kwa muda siku ngapi ili iweze kuwa ni nguvu ya kiume yenye kufanya kazi? Hakika hii ni kiboko. Utakapotumia mizizi hii, basi naamini kupitia nambari 0716214812 au 0622124812. Naamini utanitafuta kupitia namba hizo Kwa ajili ya kuniuliza zaidi au kwa ajili ya kunipa asante kupitia mti huu au mzizi huu, kwani hakika mti huu au mzizi huu ni kiboko katika swala la nguvu za kiume. Ukishasafisha mizizi hii na maji yaliyokuwa safi ya kawaida ya baridi, alafu ukasafisha tena kwa maji ya uvuguvugu au maji ya moto. Kitu kingine ambacho kinachokuwa kinafata ni kuweza kuandaa juisi ya miwa. Kitu kingine ambacho ni muhimu, ambacho muhimu zaidi, natakiwa uandae juisi ya miwa. Je, juisi hii ya miwa unatakiwa uiandae kiasi gani? Na juisi hii ya miwa, je, utatumia kwa muda wa siku ngapi? Kwanza hakika ni mujarabu, mizizi hii ni mujarabu pale unapotumia. Na juisi utaandaa wastani wa juisi wa lita 1. Ukishaandaa wastani wa juisi ya lita 1, basi utachukua mizizi isiyopungua vipande vitatu vinne, utachanganya kwenye juisi hiyo ya miwa. Utachukua vipande vya mzizi kama sio vitatu au vinne, kisha utachanganya kwenye hiyo juisi ya miwa. Kisha baada ya hapo, kitu gani kingine ambacho kinahitajika uchanganye katika juisi hiyo? Kitu gani kingine ambacho unatakiwa uchanganye katika juisi hiyo kwa ajili ya kuleta ile ladha ya nguvu ya kwenda kuamsha na kunyanyua katika ile hali ya nguvu za kiume? Hata kama unapokuwa unakutana na mke wako katika tendo, basi ukatumika mara moja katika ile tendo, basi unapotumia njia hii au mzizi huu wa nguvu za kiume, hakika inaweza ikawa ni kiboko zaidi, kwa sababu haina kusema kuwa yule jamaa akachoka katika kufanya kazi ile. Atafanya kazi mwanzo mwisho, atafanya kazi mwanzo mwisho, hata kama iwe ni usiku kucha, basi yule jamaa usiku kucha atakuwa yeye anahitaji tu kwa kutumia njia hii ya mzizi huu ambayo uko kiboko sana katika nguvu za kiume. Na kitu gani ambacho unatakiwa uchanganye mule katika ile juisi ili kuweza kuipata ile ladha yenyewe ya nguvu za kiume? Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Basi usiache kwanza kufanya kama taratibu tunazozielekeza, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Mujarabu. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Mujarabu, lakini pia usiache kubonyeza neno like, lakini pia usiache kukomenti. Basi darasa litakalofuata litatuelezea ni kitu gani ambacho utachanganya, kitu gani ambacho utachanganya kwenye mzizi huu na juisi hiyo ili kuweza kupata ile ladha yenyewe kabisa ya kuleta nguvu ya kiume, jamaa akiwa akasimama muda wote na akawa na nguvu mujarabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.